Ayuha alahbabu fillah, aliyotuumba ni Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kwa rahma zake jalla jalaluhu akatutumiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, innama ana rahmatun muhda, mimi ni rahma, ni zawadi, ni rahma nimeletwa. Mwenyezi Mungu aliyomtumiliza akasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ila kwamba wewe ni rahma kwa vitu zote na watu wote, si kwa Waislamu peke yake, si kwa majini, mpaka kila kitu, mpaka majabali, mpaka wanya, mpaka kila kitu. Alalamin anasema ni kila kitu isipokuwa Allah. Sasa leo insha Allah taala, na yeye Allah subhanahu wa taala anatuambia mukitaka kufaulu duniani na akhira, basi mumfanye Mtume Muhammad ndiyo kiigizo chema. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ni kiigizo chema kwa nani? Lakini liman kana yarju Allah wal yawm al-akhir, kwa yule ambaye yatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, yuataka kufaulu hapa duniani na akhira, basi amfanye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kioo chake, ajiangalie, akiona kuna makosa fulani ajirakibishe, awe Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiigizo chema kwake. Sasa leo tutamwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam zawjan, alikuwa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake, aliishi vipi sallallahu alaihi wasallam? Kuna wengi tulooa, kuna wengine ambao wanataka kuoa. Insha Allahu taala tutamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi vipi na akapata furaha na wake zake, na wamemsifu kwa sifa mzuri mzuri kabisa. Na sisi tutaangalia insha Allahu taala, manake Mtume sallallahu alayhi wasallam alisifiwa na Mola wake, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad uko juu ya tabia njema, si kwamba wewe una zile tabia mzuri, wewe ni juu ya tabia njema, na alifundishwa na Allahu subhanahu wa ta'ala. Sasa tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi vipi na wake zake, kwani Mwenyezi Mungu ametuamrisha waashiruhunna bilma'ruf, ishini na wake zenu kwa wema. Sasa tumwangalie sallallahu alayhi wasallam aliishi vipi, muamala wake ulikuwa vipi, rahma yake kwa wake zake ilikuwa vipi. Leo dunia hii twahitaji sana hadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tumefika mahali mara nyingine ndoa haimalizi mwezi, utasikia mtu anawachana. Mwaka utasikia tayari talaka zimekwenda almost over 50% in some cases. Sasa tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake sasa hii mwanadamu na wakati ambao tuko sisi tumekuwa ni wenye kuchoka haraka. TV hii unayo yafanya haina shida, utaambia kuna nyingine, hii imekaa miaka 2 sasa, toa. Simu inafanya, inatuma message, inapiga picha, inafanya yote. Kuna iPhone sijui 13, 14, sijui ngapi, badilisha hii. Kwani hii ina shida gani? Badilisha khalas. Imekuwa hivyo nyumba, nimeishi hii nyumba muda mrefu sasa, miaka 2 mitatu, nimechoka, tutafute nyingine sasa. Mpaka tumekuwa mpaka tuwachokana sasa. Huyu nimekaa naye muda mrefu ameweza kusumbua na hivi nibadilishe.